Kuanzia leo, sawa bwana mdogo wangu, kuanzia leo naomba vaa suti tu. Umeelewa? Unachoongea? Niko serious. Hata mimi ambayo hivyo wakati naanza kuchukua tuzo mwaka 2007. Kuanzia leo kija umekula cute eh. Mpinzani wako sio baba unacheka. Unaona bwana huyu bwana. Oh mimi unajua zile baba unacheka. Oh ndio unamwangalia. Unamwangalia. Kwa chezi habari ya kujifaa kwetu sio bwana mwambie. Bwana wewe. Umeelewa? Lakini unakuwa nini? Cute tu.
Chidi.
Cute la pink.
Chidi, ulikuwa unazungumzia Mafia Boxing. Hapa tuko na Hamisi Mwakinyo. Na wewe tunajua ni familia kama ya Mafia Boxing.
Sio ni familia, ni familia.
Ehe. Lakini tunataka tujue kwa upande wako.
Kaka yetu alafu pia.
Eh?
Kaka yetu pia.
Yes. Mtazamo wako kuhusiana na hilo pambano la Tanga. Binafsi unaonaje mabondia kutoka Mafia Boxing kwa uwezo wao?
Huyu bwana ni mtu mmoja ambaye unajua Tanzania tuna jambo moja ambalo watu wengi sana wanashindwa kulichukulia maanani. Tunapotezaga watu ambao wanatakiwa ndo wawepo pale. Mimi ndo ugomvi wangu kila siku. Kuanzia kwenye mziki, kwenye ngumi, kwenye nini, umeelewa? Kwa hiyo huyu bwana kama yuko na vijana kuna namna tutaona yani ladha fulani ya ngumi. Alafu sisi unajua mimi pia Mtanga unajua. Mfahamu? Mbangu Tanga Mzigua kutoka Handeni Kibindu. Bwana Abdalla Mohamed Makwiro huyu hapa nimemchora. Umeelewa? Kwa hivyo Tanga mawe yani ni kitu chetu yani. Ni kama vile Dar es Salaam Magomeni bwana, si ndio bwana mwalimu?
Ndio.
Magomeni Kagera hapa, si ndio bwana? Tip top hapo hapo. Kwa hivyo huyu bwana kuna namna watu wanatakiwa wamjue, si ndivyo bwana?
Na
Kuna wale watu tunamjua, lakini kuna namna, kuna watu wanatakiwa wamjue huyu bwana. Sasa kwa hiyo kuna ladha yake ataileta ambayo tutaona ngumi. Mfano mimi ngumi zilizopita mimi simempandisha Chino. Kuna ladha atatuletea yeye. Sasa yani yeye tumkabe yeye.
huyu ndo ambaye alikuwa anamfundisha Hasani Mwakinyo mpaka akaenda kushinda nje. Harrington kutoka Uingereza akampiga kwa knockout. Huyu ndo kaka yake.
Swali ni
Swali ni Mafia Boxing unaiona wapi?
nimekwambia ni vipi tunamkaba huyu. Si umenielewa? Si na umenielewa? Yaani kuna watu ambao watu hawawaweki mbele. Kwa sababu mimi hata Mwakinyo mimi mdogo wangu, mshikaji wangu, ndugu yangu.
Hasani Mwakinyo.
Mdogo wangu, rafiki yangu, mtu wangu, sawa? Lakini kuna namna huyu bwana anatakiwa awe mbele. Sasa atuletee staili ya ngumi ile ambayo sisi tulikuwa tuioni, si ndivyo bwana mwalimu? Yeah. Ambayo tulikuwa tuioni kwa mabondia tofauti tofauti, sawa bwana. Kwa hivyo nachoamini mimi yani kuna namna utofauti fulani tunatakiwa tuuone. Yes, umeelewa? Tuuone tofauti na ile ngumi kwamba anajulikana fulani ndo anatengeneza ngumi, fulani anafundisha ngumi, fulani ndo atuletee ngumi bwana mkubwa, tuone yani vijana wanapiganaje, wanakaaje, wanafanyaje, wana nini, yani ndo bwana mkubwa atuletee. Yani kila lawama ni mimi hapa, mfano mimi Chidi Benz, lawama ni kwa bwana.
Hamisi Mwakinyo umemsikia Chidi Benz. Na wewe ndo ulimsaidia kwa maana Mwakinyo kumpiga Harrington kipindi kile ndo ulikuwa kocha wake. Anakuambia sasa una jukumu kama ulimsaidia mdogo wako, una vijana huko.
Lawama.
Ni kweli vijana watafika mbali sana kwa sababu sio bondia wa kwanza Hasani. Niko na Mtango, nipo na Richard, niko na Ibrahim Mafia, kwa hiyo na wengine wengi. Kwa hiyo watafika mbali na si hao tu, yoyote atakayekuja nitakayemkamata atafika mbele kwa sababu Mafia Boxing Promotion ipo kikazi zaidi.
Umeelewa? Mimi kuanzia leo mimi kakaangu, lakini kuanzia leo mimi lawama zangu ni za Nataka nione mabondia yani nataka leo aondoke na neno langu hilo. Kuna utofauti fulani tunauhitaji tuuone.
Mimi nakuelewa sana.
Asante.
Nakuelewa.
Yani nataka kuna utofauti atuone, nataka Namdai.
yani kuna kitu namdai.
Asante sana. Namdai kweli. Yani kuna utofauti fulani nataka niuone. Yani nione kumbe bana wale kwa meusho. Kumbe
Na kuahidi kwamba deni nitakulipa. Nitakulipa deni lako kwa sababu nimeweza kumsupport Hasani Mtango bila management yoyote. Sasa hivi niko na management kubwa. Kwa hiyo tutafanya mambo makubwa, mabondia watafika mbali zaidi na tutaleta mikanda ya dunia, wewe mwenyewe utashuhudia.
Haki ya Mungu. Sawa bwana, mimi kakaangu namdai bwana. Naomba bwana tunakubaliana namdai bwana. Sema mtu mbili awe kakataa. Nitaka nipige naye mtu mbili awe.
Chini. Wewe zamani ulishawahi kufikiria kupigana?
Nishapigana.
Kama bondia? Chidi bwana.
Shapigana.
Bwana.
Ala.
Hapo Ilala kweli kulikuwa na sehemu mnapigana?
Ngumi sio lazima uwe unapokana unapopigana. Unaweza kukaa Ilala ukapigana Temeke, ukapigana India.
Lakini ukuwahi kupanda juu ya ulingo, hujawahi kupanda?
Nimeshapanda mara kadhaa.
Ulipigana nani? Hebu tukumbushe.
Ridhaa huko.
Ngumi za ridhaa.
Hatuwezi kuzungumza sana hapa. Hawa professionals unajua.
Kwa ndo maana chembe ngumi ya kidevu lazima ukae.
Niko sawa. Mimi na mtu mbili mimi na huyu mbona hataki?
Mimi sijakula.
Huyo kocha.
Sijakula sasa hivi. Wewe ushashiba.
Anasema hajakula.
Pamoja mzee. Mbona kwenye kula hapo umecheka sana?
Kaua, yani kangania. Kangania toka muda wote, mimi sijakula. Mimi sijakula.
Viingilio vyetu ni rafiki sana na tumejaribu kuwafikia watu wote. Hatukuangalia tu watu ambao wenye uwezo fulani, hapana. Viingilio kawaida itakuwa ni shilingi 5,000, lakini VIP itakuwa ni shilingi 10,000. Viingilio vyetu kawaida ni shilingi 5,000, lakini VIP itakuwa ni shilingi 10,000 pale Tanga katika uwanja wa Mkwakwani. Zawadi sisi kama tutakuwa live, iko confirm kupitia kwanza Mafia Online TV. Hii itakuwa live kupitia Mafia Online TV. Bado tupo katika mazungumzo na baadhi ya media, tuangalie nani ataweza kushika nafasi hii kwenye kurusha. Nafikiri ndani ya siku mbili itakuwa lishamalizika hili swala na tutapata taarifa tu, wala hakuna wasiwasi kuhusu hilo. Kuhusu zawadi nafikiri sisi Mafia Boxing Promotion tunao utaratibu wetu ambao tumejiwekea kwenye kuwapa motisha au hamasa vijana wetu. Hii hapa safari hii tutaiacha kama ipite, lakini zawadi zile kubwa zaidi zitakuja Desemba phase 2 na kocha mama phase 2. Hii ni phase 1 ambayo imepita, lakini kuna phase 2 Desemba, tutawaambia wapi, bado wakati wake hujafika. Lakini zawadi tunazo ndogo ndogo tu ambazo tumeziandaa kwa vijana wetu hawa kuelekea pambano hili. Hii itabaki kuwa kwetu management ya Mafia Boxing, tutajua jinsi gani ya kulikamilisha hili. Lipo kama kawaida kwa vijana wetu, wala hakuna wasiwasi juu ya hilo. Kuhusu sisi baada ya kumaliza fight hapa, labda nikujibu vizuri, tulifanya sherehe sababu mabondia wengi wa Mafia Boxing ni vijana ambao wanaishi Tanga. Tukaamua kuwapeleka nyumbani kwenda kusalimia. Sawa sawa, Mwanzo nafikiri tarehe ilikuwa tarehe 10 na tarehe 7 8 baada ya pambano kumalizika. Sherehe zile pia zilipokelewa na serikali ya mkoa wa Tanga, walipokea vizuri sana. Wao wenyewe serikali wakapanga tarehe hiyo, tarehe 16 mwezi wa 11. Sio sisi Mafia Boxing, tuelewana vizuri. Tarehe 16 mwezi wa 11 ni serikali ya mkoa wa Tanga kuona kwamba kutoka tarehe 16 mpaka tarehe 27 hakuna siku nyingi hapa. Lazima siku pekee ambayo tungeweza kuandaa fight hii ni tarehe 16. Kwa tarehe ilipangwa kabla ya hayo ambayo unasema wewe. Sasa sisi tunafuata maelekezo ya serikali, ni viongozi wetu, hatuwezi kuwavunjia heshima. Tumetekeleza maagizo yao kuelekea tarehe 16 mwezi wa 11. Haya mengine nafikiri tutaachia wengine ambao wao wanaofahamu zaidi kuhusu tarehe 16 mwezi wa 11. Sifahamu kiundani zaidi, Ninachofahamu mimi tarehe 16 mwezi wa 11 Mafia Boxing Promotion kuna pambano Tanga. That's all.